Upungufu uliopo wa maafisa habari katika ngazi ya mikoa na mamlaka za serikali za mitaa: mikoa yenye maafisa habari ni 22, mikoa minne haina. Tuna mikoa 26 Tanzania bara, mikoa minne haina. Tuna halmashauri 66 tu ndizo zenye maafisa habari, huku halmashauri 118 zikiwa hazina. Lakini taarifa nilizonazo, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa vibali ambavyo anaendelea kutoa ili kujaza kada ya utumishi wa umma ili tuendelee kuboresha huduma kwa Watanzania. Katika hili lipo mwezi Mei Mheshimiwa Rais alituwezesha kupitia Sekretarieti ya Ajira, nafasi 38 zilitangazwa kwa ajili ya maafisa habari, na maafisa habari hawa wengi wao wataenda kwenye mikoa na halmashauri. Lakini sambamba na hilo, kaimu katibu mkuu, ni kuelekeze msawazo wa maafisa habari. Kama kuna mahali maafisa habari wako wawili na kuna halmashauri haina afisa habari, sasa fanyeni audit nchi nzima, sehemu ambapo kuna afisa habari lakini sehemu nyingine haipo. Hii ajira ya 38 tukijumlisha na msawazo, nataka kupata taarifa ndani ya mwezi huu kufika Julai 30 kwamba kulikuwa kuna maafisa habari eneo hili, tumewafanya msawazo, ameenda mahali hapa ili kazi iendelee. Baada ya hapo ndo tutajua okay, msawazo na hii ajira 38 ambayo Mheshimiwa Rais ametuwezesha, baada ya kufanya haya mawili, wapi pana upungufu? Kwa unaweza ukakuta tumetoka kwenye mikoa minne kutokuwa na maafisa habari ikawapata, lakini vile vile halmashauri hizi 118 ambazo hazina maafisa habari, kwa ajira hizi 38 na msawazo ukakuta tuna shortage ndogo. Jambo hili litekelezwe ndani ya mwezi huu wa Julai, kufika tarehe 30 niwe nimepata taarifa, tupate picha ya nchi nzima. Mimi nitahakikisha mnapata haki ya kufanya kazi katika mazingira ambayo yatawaongezea weledi. Hiyo ni haki yenu. Lakini wajibu wenu ni kuhakikisha haki ambayo tunawapatia mnatimiza wajibu wenu. Sasa tukishafanya hivi, baada ya hapo ni kudaiana deliverables. Deliverables unazijua. Kwa hiyo mte hapa inabidi ujipange nao. Na mimi kila kota nitakuwa na kudai taarifa jumuishi ya nchi nzima. Na kaimu katibu mkuu nielekeze, kuna vigezo 6 vya kuwapima wakurugenzi tulishaviweka. Kila taarifa nayosoma ya mapato tunatoa alama. Naongeza kigezo kingine cha 7. Hizi taarifa za quarterly ambazo kitengo cha mahusiano cha ofisi ya Rais TAMISEMI kitakuwa kina compile kila quarter, taarifa yake iwe ni sehemu ya vipimo vya wakurugenzi katika kusimamia masuala haya. Kwa hiyo timu ambayo iliandaa vigezo hivyo iongezee kipengele na ikiwekee utaratibu ambao utakuwa unapimika kupitia hizo taarifa za kila robo ambazo afisa uhusiano wa wizara atakuwa na compile kupitia kwa hawa wakurugenzi mpaka inafika mezani kwangu. Lakini vile vile swala la vitendea kazi, kama nilivyosema, swala la extra day, katibu mkuu wewe utajua unafanyaje. Kana wakurugenzi, majiji, manispaa, halmashauri za mji na halmashauri. Nataka kuona kila kitengo cha mawasiliano kwenye taasisi zetu, kwenye mikoa, kwenye halmashauri wanavitendea kazi. Najua kwa sababu jambo hili ni mahususi na la muhimu katika kuhakikisha utekelezaji wa ilani, kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika, Watanzania wanapata haki ya kupata habari. Jambo hili ni maalum, mtafute bajeti maalum kwa ajili ya kulitekeleza. Sitaki kusikia mkurugenzi anachukulia poa majukumu ya kitengo cha mawasiliano kwenye halmashauri zetu. Ile ya by the way iliyokuwepo sitaki kuisikia. Na ndio maana nimefanya kigezo hiki kiwe ni sehemu ya vigezo ambavyo tunawapima wakurugenzi kila kota wakati tunasoma mapato.
Lakini compliance ya budget ambayo imetengwa na Mheshimiwa Rais ametuwezesha, tunamshukuru sana. Mheshimiwa Rais anawajali maafisa habari ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alituelekeza kwenye bajeti hii ambayo tumeanza jana kuhakikisha kitengo ambacho alielekeza kifanyike cha kitengo cha maafisa habari kwenye halmashauri kinatengewa subvote yake ili mtu yeyote asiweze kutempa na kile kifungu. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona tunawapa vitendea kazi, tunawekea mazingira mazuri ya nyinyi kuweza kutimiza wajibu wenu. Kwa naomba sana msimwangushe Mheshimiwa Rais. Mimi hapa niko kama mwakilishi tu, lakini haya yote ninafanya kwa niaba yake. Kwa hiyo ninawaelekeza wakurugenzi compliance ya hiki kifungu. Atakaye tempa na hiki kifungu mimi namfyatua. Nataka muweze kufanya kazi kwa kutimiza majukumu yenu mkiwa na vitendea kazi, mkiwa na bajeti ambayo imetengwa kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mna support yenu sasa hivi. Kwa hata wakati nimesema haki na wajibu, wale ambao mtashindwa kutimiza wajibu wenu tukiwajibisha, msitulaumu kwa sababu tumeitana, tumeambizana, expectations mnazijua, terms of reference mnazijua na mtaendelea kuzijadili hapa. Kwa hiyo nitakapofika mahali ninasema nataka vitengo vyote vya mawasiliano nipate taarifa ya utekelezaji, nikitoa PDF kama niliyotoa kwa maafisa manunuzi, kwa madT, sasa nitakapokugusa na hivi tumeshakaa, msinilaumu. Mimi kutoa PDF sioni shida, lakini huwa natenda haki. Tenda haki kabisa. Kwa hiyo na nyinyi baada ya kukaa na kujipanga, baadaye mtaona naambia hebu niletee nani PDF tathmini ya utekelezaji kwa hawa ambao tumewaamini. Sasa ukiona ulikuwa naenda, maana wote bado vijana. Growth inaanzia pale ulipo. Perform vizuri kupitia tathmini,